Hello, karibu sana kwenye Youth Challenge Talk. Niko na panelisti Elizabeth pamoja na Memory. Wao watakuwepo na sisi kwenye mada hii inayosema ya kwamba ni jinsia gani chanzo cha migogoro kwenye mahusiano? Je, ni wakaka au ni wadada ndo wanaleta shida kwenye mahusiano? Memo yupo hapa kutuambia je, ni wakaka au ni wadada? Eliza pia yupo hapa kutuambia je, ni wakaka na wadada. Kwa hiyo tunaomba tuwasikilize na baadaye kama kawaida tutakuwa na kocha atatoa ufafanuzi wa hilo swala letu kwa leo. Naomba nimkaribishe Memo, yeye atuambie. Memo, kati ya wakaka na wadada, nani anayeleta shida kwenye mahusiano?
Asante sana. Naweza nikasema nikianza kwa dondoo chache chache au kwa mawazo ya in general kwamba pande zote mbili zinaweza zikawa na changamoto hasa katika kuleta migogoro ndani ya mahusiano, lakini kipaumbele au pasenti kubwa sana inakuwa ni kwa wanawake, wanakuwa na pasenti kubwa sana ya kuleta migogoro kwenye mahusiano kuliko wanaume. Na hii ni kutokana na nini? Nikianza na sababu ya kwanza ni kutokana na matarajio makubwa ambao wanakuwa nayo wanawake kipindi wanaanzisha mahusiano yasiyo na uhalisia. Wote tunatambua kwamba mwanamke amewekewa perception au amewekewa matarajio ya kwamba ninapoingia kwenye mahusiano na mkaka, mkaka anakuwa ni provider kwangu. Kwa kuna baadhi ya majukumu ambayo anaona ni ya muhimu sana yeye kuwapata kutoka kwa huyo mkaka. Kwa inapotokea mkaka anakuwa anafeli kwa namna moja au namna nyingine kuweza kuyatimiza yale matarajio, hiyo inakuwa ni chanzo cha kumfanya mdada aone kabisa mkaka hawi responsible kwenye mahusiano na kupelekea kwamba kuwa na chanzo cha kutokuelewana baina ya mkaka na mdada. Naweza nikasema pia nyingine ni kukosa ujasiri wa wadada wengi katika mahusiano, na hii inatokana pale baada ya kuwa na notion au kuwa na perception ya kwamba mwanaume hawezi kukaa kwa mwanamke mmoja. Mwanaume siku zote ni mtu mwenye tamaa. Kwa mwanaume, mwanamke anapopendwa na mwanaume, kuna wakati anashindwa kujiamini katika ule upendo, inapelekea kwamba wakati wote anakuwa na mashaka mashaka. That's why anaanza kufanya inspection ya simu, anaanza kufanya inspection ya marafiki zake wa kike, anaanza kufanya inspection ya watu mbalimbali, na hii inapelekea chanzo. Na moja ya tabia ya mwanaume, mwanaume huwa hatupendi sana kukaguliwa. Kwa hiyo inapokuja ile ya kwanza kufanyiwa inspection mara kwa mara, hii inatu affect kisaikolojia na inaweza ikaleta changamoto katika mahusiano. Lakini
Sawa, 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 sawa. Leo kimaumana.
Ubana tu kidogo.
Ndio wewe, ndio.
Nadhani.